Nimekumbuka manze, chuo zilikuwa zifunguliwe hii Januari ikiisha, si ndio?
Yeah, next week on Monday.
Guys, yeah, watu wakufungua shule Januari ikianza.
Yeah.
Yeah, and guys are going back.
For the first time in history.
That has never ever happened.
Literally.
January is known for
January 3rd, shule.
tarehe 3 inakwanga Tuesday.
Yes.
Yeah, Tuesday. Muamuke muingie Nairobi country bus.
Shule.
Kama shule yenu iko Meru, enda Meru.
Anda safari yako, go to school.
Kama iko Eldoret, Kisumu, wapi?
Wherever, just go.
Go, enda shule.
Na time yetu haikuwa hivyo.
Really?
Mbona?
Ai, time yenyu gani hiyo?
Ilikuwa third, tunaingia third.
Yeah, that
Yay, oh, this should be on the
Year
January.
3rd.
23rd jo, ingekuwa time yetu.
Yes. So I saw a polite notice to parents of a school in, it's near Nax, eh?
Yes.
Yeah. Turi.
No.
St. Andrews School.
Mm-hmm.
Si Turi.
Mm-hmm. St. Andrews Turi.
Si the same. Ni venye tu
Mm-mm. Turi sijui uko ni wapi.
Turi.
I don't know where that is.
Ni Turi, eh?
Yes.
So all parents of that school have been advised to park their choppers on the eastern side of the field.
Ati park what?
Yeah, their choppers.
Eh?
Coordinates will be sent on the eve of the opening day. I don't know how factual this is. All parents are advised to bring a soft copy of their children's school menu, including the quantity of vitamins, proteins, starch, and calories they want their children to be served. You are also advised to indicate what you want your children to take as breakfast, lunch, and supper. All parents are also advised to fill out forms on our website on the kind of entertainment they want their kids to enjoy on Saturday afternoons, evenings. For music lovers, reggae and Mugithi are excluded.
This is discrimination.
We propose an orchestra.
Eh?
Sasa sijui.
Listen, in this life, just have money.
So
By the way, just have money.
Walai.
nilisoma hiyo kitu and then it got me thinking on the kind of school I went to, the kind of school I want my kids to go to.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Jitume brother, jitume.
Honestly.
Na nikaanza kuresearch, nikashangaa hii shule, by the way, does it first exist? Iko.
Mm.
Na nikapitia page zao, website yao, nikaangalia zile vitu wanafanya.
Mm-hmm. Yeah.
And some of the things that are on that post ni vitu zinaweza kuwa possible, like the chopper thing, the food thing.
Mm-hmm. It's very, no, it's very plausible. Trust me.
Food hata kama ni hiyo ya ati kila mtoi yake hapana, but niko sure ile food hao watoi wanakula kule ni food, yani ni food hata kwa hoteli huwezi pata.
Trust me. Of course, it's very different. It's very different.
Zile hoteli za Mombasa,
Unaweza?
Pizza.
zile maragwe fulani zimekaa sijui siku tatu.
No, of course not. Of course not. Where these people are paying like millions in a term.
You know about that school?
Compared. Yes.
Lakini Maria anajua hizo machuo.
Unaweza kuwa ni alumni eh?
No, come on.
Anajua hizo machuo.
No, but this one time when I was in high school, so we went to French school.
French school.
Kamusinga.
Yeah, no, not friends.
Oh.
French.
Kamusinga ni French. Na iko huko Luyani huko.
No, we went to French school. French school. I'm sorry, French school.
Iko wapi?
Just upper before Yaya. Yes, so we went to French school. So we get there because I used to do French in high school. So there's like some French thing that was going on there. So we had to go.
Yeah.
First of all, we get there, literally, sijaipata culture shock, but for the first time in my life, nilipata culture shock in this school.
Ati culture shop.
Yes, culture shock.
Shock. Oh, culture shock.
Yes. Yeah.
Uh-huh.
Because first of all, we walk in, you know, it's like when you think of a Netflix, like Netflix schools,
Yeah. Yeah,
Elite.
it's literally a Netflix school.
hizo high school.
Like elite.
Legit. Like it's a Netflix school.
Damn.
Like, you know, the bells are ringing, kids are just storming out with home evil. The way you see Netflix high schools, it's like that.
Yeah.
There's a menu outside, like breakfast.
Yeah.
There's a lunch menu. There's a dessert menu.
Menu
Yes. It's pinned in French. So imagine you're reading, like everything there is in French.
is French.
Even the gate men greet you in French. That yes.
Ai.
We ni mauchuaga wa huko?
Yes.
Na kuja kutafuta shule.
Okay.
Utaongea French.
Ukikuja kutafuta shule.
You have to speak French. It's called French school.
Yeah, you have to know French when you're going there.
No, as in unaleta mtu hii hata wewe hujui French.
Yes, you have to speak French. Mtoto unaongea kizungu na nani? It's French school for a reason.
Kama Omwami anaongea French mzee.
Yeah, imagine the gate man is like, bonjour. We're thinking, excuse you?
Comment vous allez?
Yeah, like with that is one school that gave me culture shock of my life.
Whoa, the only bell that used to make us run.
Ya lunch.
Ya lunch na ya uji asubuhi. Hata si ya jioni, lunch.
Nah.
Na uliwahi chagua menu? Ama ni kenye
Menu gani?
No.
Menu gani? Ni ukiingia shule unaambiwa oya ni aje?
Uh-huh.
Umekuja na bakuli ya aluminium na kijiko. Yes. Asubuhi uji inasaviwa kutoka 6:30.
Mm-hmm.
Ukikaka kidogo kuna watu wazee wanameza uji utastuka. Kuna best yangu sana tulikuwa high school na yeye anaitwa Boni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Boni ni albino.
Mm-hmm.
Boni alikuwa anapiga uji sahani kaa tatu.
What?
Sahani.
Sahani hizo bakuli hizo. So siku moja tunasaviwa hapo na huyo chef. Huyo chef alikuwa anaitwa nani huyo chef? Sikumbuki jina yake. Ameserve, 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 but alikuwa chef mwingine mpuzi sana. So Boni anaenda round 1, amerudi tena. Jamaa akasimamisha line akauliza, unajua ni laini?
Yeah.
Akauliza, we, kwani hii shule iko na wazungu wangapi?
Yaani anaruka line hivi.
Ameona
Mkono moja.
mkono tatu, mbili tatu za wazungu.
Za wazungu. Eje shule iko na wazungu wangapi?
Anashangaa. Ukikaka wasee kama Boni walikuwa kadhaa.
Mm.
Uji nayo inapigwa.
Mm-hmm.
Lunch time for the whole time we were in school, kunyesha ama kukue nini ama hata mfanye ni githeri
Mm-hmm. It's githeri. Hey, wait.
Na weevils.
throughout.
Don't yo.
Lazima.
Hiyo ndo proteins.
Up.
Hiyo ndio protein
Hiyo ndo nyama online.
Hapana.
mbaya.
Yuck.
Alafu jioni Monday tulikuwa tunapiga, Monday tulikuwa tunakula ugali.
No. Mm-hmm.
But sasa Mondays ni sittings. Mnaingia dining hall, meza yenyu form 1s wanakula na form 4s.
Why?
Ati juu si ndio mabuda, huwezi molest mtu huyu, utaona yani haina haja. Unajua ukifika form 4 unaanza kuona life kidogo.
True. Life in a very different way. That's true.
Alafu unaanza kumachua machua pia kidogo.
True. Everything, it's not necessary. It's not necessary.
So unaona huyu mtoi nyama anaweza kosa kula ni sawa, nyama haina haja ya kula juu amekula.
Mm.
Acha atakupiga ugali yake hapo soft na maharagwe na supu yake hapo.
True.
But nyama ni kando.
Mm-hmm.
Mondays ni sittings, Tuesdays ni githeri kama lunch, supper.
See?
Wednesday ugali tena na stew. Hiyo stew inaweza kuwa ni makabeji zimekatakatwa hizo, unajua makabeji na supu.
Napanga.
Makabeji lazima ipigwe supu. Ni ile unaipigwa hivi spoon unapatana na kikava ya kikabeji.
Yo!
Unashika hivi kama nini, kama lettuce.
Huyo alikuwa kamiti huyo.
Hey, wait. This yeah, it's giving
Huyo alikuwa kamiti huyo.
Unapiga lettuce.
separation. Seriously. It's giving hardship. I can't, yo, hapana, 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 hapana. We've had enough trauma. Thank you, Cliff.
Alafu Friday, Thursday githeri tena. Lunch na supper. Alafu Friday ndio mchele na stew yenye iko na tunyama.
Mm-hmm.
But Monday kuna tunyama pia na Wednesday.
Iko na tunyama. So that means there's a possibility unaweza kosa nyama.
Si kila si unaweza kosa kama mbona ukule nyama na uko form 1.
Yeah.
Excuse you?
Nyama imebaiwa kg moja for 300 people.
Nyama imekauntiwa, si table moja ni sitting ni iko na watu 10. Kila mtu piece moja ya nyama. Ama mbili, ukipata mwenye amekula mingi mnaweza pata extra ya nyama mbili ama tatu.
Wow.
Friday ni ndio iko na mchele na kanyama hivi, hiyo stew ya nyama nyama na maharagwe. Sato mchele na stew ya maharagwe bila nyama. Sunday ni githeri githeri, lunch supper.
Yo, that is, it's giving.
Umecheki?
Hey, hata siku ya Mungu hawahurumii.
Wait, can you imagine the day to
Siku gani hiyo?
Sunday.
worship God?
Sunday ni ukule githeri fiti hiyo.
No, I hate to brag, but let me ask, what was the name of your school?
Muka School.
You're an alumnus of Muka School.
Yes, Muka School. Yes, and we have produced very many great guys. I am strong because of those meals.
Is it?
Sisi hii homa homa inawapiga huku na sijui marasmus kwa shako.
You're a survivor because of those. What party? Ati marasmus. Jesus Christ, Cliff.
Wallahi sijaisikia mzee ako na marasmus.
Hujawahi?
Anyway.
No. Wait, Camelo, what school did you go to?
Mimi mingi.
Mm.
Huyu alikuwa mtu wa kupigwa ma ex na maji.
Unaka. Unaka kwenda mingi wewe. Okay, give us the list.
Nilienda kwanza Nyeri Baptist, nikaenda St Benedict, alafu nikamalizia Kalimoni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Shule zako zote ni religion.
Nakwambia.
Singefiti.
Ndio maana ulikuwa unapigwa X.
Yeah, clearly. Clearly.
Lakini sasa the best thing with our school is that the school had a canteen, like a shop.
Yo.
Na hiyo canteen hakuna kitu haikuwa nayo. Ilikuwa na maziwa, ilikuwa na soda, kitu haikuwa nayo ni mayai tu.
Okay.
Ilikuwa na mikate, ilikuwa na mandazi, ilikuwa na kila kitu.
That's not bad.
Hebu mweleze scramble ya hapo.
Juu sasa
Lunchtime.
No, but that's, and I was just about to get to that. I don't know why for boys' schools it always had to be like, it was always dramatic kwa tuck shop.
Ni time na ule mtu ananunua.
Testosterone lazima utest.
What do you mean?
Lazima utest.
Si upige tu line upe mandazi zako safi uende.
Utapata mandazi wapi?
Hapana, saa ngapi utakosa? Zitaisha.
What do you mean zitaisha?
Form 4 anakuja kununua 10.
Our school hapana, ni mob zinakuja crate mingi.
Kwani amepika sita? And that's what I'm saying. Why not queue? Huyu hata kichukua zake 10, you'll still get your 5 or your whatever.
Unadhani wanakuzia moja moja?
Huwezi.
Si ni mahali pesa yako inafika.
Huwezi. Sasa unaona hivyo venye wase walikuwa na scramble hivyo nini? Sisi shule yetu kwanza supply ya mkate zilikuwa zinakuja lori 3 ama 4 za mkate. Hiyo lori kuna wase walikuwa wanakula Superloaf. Kuna wase wamesema hatutaki Superloaf, kindly muambie lori ya Akida ikuje. Unajua mkate inaitwa Akida?
Yeah, the buffalo one.
Yes. Kuna wase walikuwa wanapenda Broadway sana. Unaona? So kila mtu ako na ile brand yake. Alafu lori ikifika 6, hiyo lori ilikuwa inafika kitu 6, between 6 na 6:30. Kuna wale wase walikuwa wanatoka daru mapema. Hiyo masaa ya ngware hiyo. Juu ya morning preps, juu morning preps tunaingia 5:30, 5, 5:30 hapo. Wanaenda canteen. Huyo mama wa canteen anauzia hawa wase walikuwa wanabuy mkate mob. Jamaa anaweza buy ka crate 2.
Yo, 2K tunapeleka wapi?
Si ni merchant. So hizo crate 2 jamaa ako na order. Juu wase wanaenda kusukuma na huko kwa canteen, kuna wale wase hawasukumani. Unaletewa tu mkate yako mahali huko.
Huko, interesting.
Ana deliver. Kama ni nusu, kama ni mzima,
Vile
VIP.
najua Kamelo namchukulia mkate mzima, Maria anataka nusu, George anataka quarter, hivyo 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 hivyo.
utataka.
But sasa kama quarter ni 9 bob, merchant atakuuzia 10 bob ama 11 bob.
Makes sense.
Kama nusu ni 25 bob, atakuuzia 30. Unaona?
Interesting.
Na guys walikuwa wanatengeneza do mbaya.
I can imagine that's proper business.
Kuna wazee wako hata wanakuja na nini? Hiyo pesa yote anapewa mtaa ya nini? Ya shopping, sijui pocket money.
Pocket money and a save.
Yote anakuja anawekelea mikate.
What?
Si ni biz. Unaweza ona jamaa ndio huyo amewekelea. But sasa hizo mkate Sunday ndio zilikuwa zinaenda fiti. Juu saa tu watu wengi wanakula mkate. Kuna mtu alikuwa anaweza buy hata crate 3 ama 4. Box yake haikuangi hata na nguo, ni mikate tu zimepangwa.
Sasa hizo ni nini?
Sunday usiku, mchana, asubuhi ndio sasa anauzia wasee biz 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 biz.
Bees. That is wild.
Usiku akiona hii mkate itafika kesho, nataka mkate fresh, anakata bei. Kuletea mkate hii ni quarter ndio unaweza buy 9 bob ama buy 8 bob. Kula mkate. Hivyo ndio tulikuwa tunaishi pale Mkau.
Hey, wait, that is some hardship. It's a hard knock life for you.
Githeri tulikuwa tunaifanya inakuwa tamu tamu.
Kantini yenu mlikuwa mnapanga line?
My school, number one, the kind of students we had and the type of students that you got to mingle with, some of them are from very affluent families. So please, saya mingling, saya ku scramble and sijui what will get you into trouble.
Sisi au
That's one. Two, the kind of teachers that we had, of course, because you're being taught, oh, be ladylike, nah, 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 nah.
Ati lady like.
That's what they're trying to teach you in these schools.
Yeah.
For most girls' schools, it's be ladylike, be clean, be a lady, be a lady.
Quite soft.
Yeah, you're supposed to be soft.
A lady of yeah.
So please make a queue. You want your... Okay, we never had bread in our tuck shop.
Taratibu.
We only had buns. So you want your buns, just queue for your buns. Unatakata sita, queue, cool, but just queue.
Queue tu utabai. Na time
So our tuck shop used to be open from 5:15 to no 5:15
AM.
Ati umeitaje?
p.m.
Oh.
Tuck shop.
A tuck shop ni za kampo. Lakini yao ilikuwa yetu ni canteen.
Turkey. No, ours is a tuck shop, Turkey. So 5:15 p.m. You used to be open in the evenings.
Yeah.
So 5:15 p.m. to 6:30. Ama wakiskuma sana maybe till 7, because by 6:45 you're supposed to be in class.
Hey, sisi canteen yetu ilikuwa kufungua ngware hadi jioni.
Ai, hapana.
Wase kuna watu wote walikuwa wanatoka daro tu mchana, hii canteen imefunguliwa. Ukienda, hebu niangalilie ukienda choo kama angi yako. Kama angi yako una dodge, unachomoka, unaenda Chukua unaweka mahali.
Ai. No, that no, but for I think for us, I wouldn't say my high school experience was that bad, but yeah, it could have been better, but I can't complain.
Wow.
Yeah. Juu sisi tulikuwa tunauziwa hadi over.
Sasa sisi tulikuwa tunauziwa hadi masmoki. Form 4 na sneak na smoky pako anaziuza moja 30.
What?
Lakini hizo sasa ni za kusnikisha, eh? Si za canteen.
Si ako na kahita pale kwa ile hita ya coil pale.
What do you mean akona heater?
Ameweka maji kwa bucket ana boil hapo.
Kwa socket iliwekwa kwaje kwa dom?
Wanashikanisha, wamesoma physics ba. Unasoma aje na ufanye practical?
Ndio maana madom zilikuwa zinashika moto. Now okay.
Hizo socket kwa dom.
It's making sense now.
Unasoma theory kwa class, practical kwa dom.
Unaenda practical kwa dom.
Kitu ingine ni ungoje, sisi ni ungoje games kama unataka hizo ma luxury kidogo. Juu field ilikuwa mali field iko hiyo side ni barabara.
Yeah, even us.
Ni na mat zinapita nini nini. So kuna hata watu walikuwa wanatumana vitu hata shopping tao inakam. Tukiwa field anachukua tu anaingia na vitu zake.
That is interesting.
So opposite kuna madam fulani alikuwa na kibanda. So ulikuwa unampigia unamwambia ni aje? Ah, sikumpigia. Ulikuwa unaenda hapo games, unavuka unamwambia ni aje nitengenezee kachumbari ya chwani.
What do you mean unavuka? Shule yenyu haina fence?
So unavuka tu barabara. Si ni si field haina fence.
How? Shule yenyu haina fence?
Kwa side ya field hakuna fence.
How?
Si ni field.
Fence ni ya Ukambani, hauioni?
Field.
Iko, hauioni?
Yeah.
Iko by can't be seen.
Nitengenezee kachumbari ya chwani nini nini na chapo mbili hivi.
Got it.
So unaingia nazo, unaenda nazo sapa.
What do you you know, I'm trying to imagine and my imagination is not allowing me to imagine.
What?
Mumeenda games, umetoka, umevuka barabara, umeitisha order, you've got, umerudi, amekuletea, umeenda nazo. How?
Si unaona sasa kama hapa ABC hapa. Tuseme field iko hii side ya huku nyuma. Hakuna fence yani. Fence imecover tu madaro, machoo na manini na manini na dom.
Okay.
But mahali field iko there is no nini, hakuna fence.
There's no fence.
Juu kuna primary school hiyo side ya chini.
Where?
Unacheki? So hapo sasa ndio tuna access maizo makachumbari na manini na manini.
Life Friday ingekuwa inanipata luta mbaya.
What do you mean?
Kuna hivyo ndio wasee wa nini, juu kuna wasee walikuwa wanapiga sana mboka za madictionary na mabible na makamusi na masetbook.
Yeah.
Unajua hizo mboka za high school.
Ajui. Pale Ngara.
Pale Ngara.
Huh?
Kuna wasee ma form 1 wakiingia, unajua ni requirement form 1 kubeba maths table, atlas, dictionary, Bible.
Yeah, dictionary, golden bells.
So ma form 1 kwa reluctant sana nazo.
Yeah.
Juu hiyo wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, karibu mwezi mmoja hawasomangi.
Sio ndio unasoma Golden Bells.
Ni kusoma tu ma dictionary. Ni unakaa hivi unaangalia dictionary una let me see the meaning of the word vagina. Una nice mbaya.
True. True. True.
So zilikuwa zinasanywa.
Yeah.
Zikisanywa zinawekwa kwa mabox nini. So kuna boys fulani pia najua walikuwa na mat ya hiyo route. Hiyo mat sasa ndio watu wengi walikuwa wanatumia kwa hizo mamora.
That is crazy.
Lakini nayo ukibambwa ni noma.
I can imagine.
Ukibambwa there are consequences.
Replace zenye zimeibiwa zote.
Zote.
Kuna time tulibambwa tukiswim kwa tangi, ilibidi jo tumebuy matangi juu.
Ukiswim kwa tank.
Tulikuwa wase wa form 4, tulikuwa tunamaliza chuo and then the sun was very hot.
Why would you just decide to kuswim kwa tank?
So usikie venye kulienda.
Na watu wanakunywa hiyo maji.
Our school, hiyo maji ilikuwa ya kutumia tu.
Wanaoga nayo ya kuosha nguo.
Haikuwa ya kukunywa. Ya kuosha nguo.
Yak.
Si ni kama maji ya swimo.
Yak.
Sikia, sikia.
Ndio maana swimming inaoshwa daily.
Our school had received the stimulus package. Yeah, as a center of excellence. Tulikuwa machopi usituone hivyo. Tulikuwa tunapewa ka 30 million per year.
Wow.
So na gava. So development ikafanywa nini, domes ikakuwa story building iko na first floor hivyo nini.
Like floors.
So venye hizo matangi za maji zilikam matangi kaa 5 hivi. Zimekuja, zimewekwa, mahali zilisetiwa, kuna wasee walikuwa mahali zimesetiwa wako adjacent nazo. Wako first floor. So kwa diro unaona tangi tu ndio hii hapa na kifuniko yake nini nini. Alafu hiyo time walimu walikuwa wamestrike sana. Ni hiyo time tulikaa sijui miezi 3 4. Mamode kaa wako chuo.
To your home, I think, yeah.
So ni afternoon, ni saa to, kuna jua, tumeona movie za DJ Afro huko, tumetulia, ni jioni. Naingia tu kwa tangi chupu. Sasa depa akakujanga akatupata. Yeah.
Niambie mlinunua tank.
Sasa unabaishwa tank.
Oh my God.
Unanunua tank ingine mzee.
That is crazy.
Juu kuoga nayo huko ukiingia form 1, unajua form 1 ndio unaambiwa kuja na ndoo, karai, sijui nini nini.
What do you mean form 1 ndo unaambiwa? Kwani una ndo in form 3?
Unafanya nini na ndoo?
Ukifika huko sasa unakuanga survivor.
Unafanya nini na ndoo?
What do you mean unakuwa survivor?
Uko na ndoo?
Hadi uniform mzazi ununua once form 1.
Ndoo ya nini? Ndoo ya nini?
Kutoka hapo wewe ndo mzazi huko.
Kwani what was the process of showering in your school?
Kamelo wewe.
How did you guys used to shower?
What do you mean? We had showers.
Shower.
Hey, Jaka. Ai.
Shule iko na shower?
We had showers and we had senior showers and junior showers. So junior showers ziko na curtains.
What?
That's for form ones and twos.
Sisi junior.
Then senior showers ni za milango.
Junior, hakuna junior. Junior ukiwa form 1 ulikuwa unaingia bafu hivi unakutana na mjamaa kondeze amejipaka masabuni, unaona huyu jamaa venye amebeba na anakaa, unarudi.
What are you talking?
Unarudi tu domro safi.
Wait, so yours was like communal showering?
Si ndio?
Na ni ile unaona kama venye unaona venye kato dipuka.
Okay, what? Mm-hmm.
Sasa assume iko na ukuta hapa mbele, sawa?
Yo. Uh-huh.
So kwa hiyo ukuta kuna tap zimeprotrude hivi nje, tap za maji.
Okay. Yes.
Alafu kuna tu cubicle sasa twa bafu.
Mm-hmm.
So ako ka cubicle ni uingie unajipaka sabuni, unachomoka hapo kwa varanda, unafungua mfereji unaenda chini.
That's weird.
Rrrr, inakupiga maji, unatoka.
Ukisonga.
Unaondokea mwingine tap. So ni hivi.
No, we had those, but hiyo ilikuwa ya kuosha kikombe yako na spoon after like lunch, breakfast, dinner.
Sasa
Yeah.
hiyo pia ilikuwa hiyo ilikuwa kikombe na spoon zilikuwa zinaoshwa kwa sink mahali. But sasa nayo hiyo nayo pia ilikuwa shughuli nyingine ngori.
Mm-hmm.
Juu pale pia sasa kwa kuosha sahani na vijiko mwenye nguvu ndo anapishwa. Hatuwezi kaa tu hivyo ati form 1 anaosha sahani hapo, niko tu huku nyuma nimetulia ati ningoje wamalize nioshe.
And I feel like it's a good thing why we had for juniors and for seniors.
Majamaa alikuwa
So there is no point where ati you'll ever clash na a form 1 or a form 2.
Hapo sasa ni survival. They were also learning.
No, I think for men you need it. For men you need it.
Yeah, you need it. Ndio ujue kufightia space yako. Kuna jamaa alakuwa anakuja ni mbigi, sahani yake si sahani, ni sufuria imechomelewa handle.
What do you mean? Ati?
Si tulikuwa na welder chuo.
Na serving spoon.
Unaona hizi tu sufuria tudogo.
Yo, wait, you never used to be given plates in your school?
Given a plate by who?
Wewe, kwani nyinyi mlienda mashule gani hizi?
Kamelo ushaipewa sahani?
Yeah, like we had the only thing we were given by the school was cups, and it had the color of your house and a
Ulikuwa unakuja na plate moja na kijiko na kikombe.
Ai.
spoon, which you return in form.
House tena.
Yes, houses. Like if you're in red house, you get a red cup.
Hizo houses hizo.
If you're in purple house, you get a purple cup. Evil.
Nah.
But the plates belonged to the kitchen. So mnakulapo zinachukuliwa zinaoshwa na the cooks.
Ah! Si sahani ni ujioshe.
Zinaoshwa na cooks. Kwani mlilearn nini basi?
Na ujioshe sahani yako.
What do you mean to learn nini? We went to learn, not to learn how to cook.
And clothes, you were doing it yourself.
Of course, clothes, you do your own clothes.
Azizi nguo kuna mahali inafika unakuwa busy sana form 3 au fuifui nguo hivyo ovyo ovyo.
True, because you have a lot of clothes by then.
Hata si nguo, hauna nguo mingi.
You have a lot. Hanging line ni free.
Si kwa hanging lines ziko hapo mob.
Guy.
Si utareplace ya tu msee. Ni kufua tu atafua. Hautamuibia. Ni ku exchange tu, exchange.
Naamka asubuhi unapiga hivi ushavaa shati safi.
Yo! But the boys' schools are just something else.
Ama clip unaweka hapa kola na sweater. Inulia hivi na deputy hakuna kitu.
Hakuna kitu. But kuna privilege school. Hizi shule tulienda zingine jo ni noma.
It's because of survival
Juu kuna wase walikuwa wanafika point unasikia msee sijui ati alipigangwa transfer.
and a transfer. 8 hours. I think after we all joined the first term to kenda midterm, do you know, even the principal was saying for the first time in history, 60% of the Form 1s did not come back. 60% of the Form 1s did not come back.
Hata mimi nikiwa form 1 niliumia.
Kwenu.
Yes. And this is a school, yenye, it's not like ati it was that bad.
Ni noma. Mimi kuna siku tukienda, I think we were going for midterm ama ni closing.
Mm-hmm.
Nikiwa form 1 the first time tukienda midterm. So nimefua ka uniform zangu, I'm a good boy, a Christian who cannot steal, who cannot rob anyone.
Mm-hmm. Mm.
Nikaamka, nimeamka mapema, nimevaa PE kit. Unajua hizo PE kit, eh?
Yeah.
Unajua form 1 tu unazidunga hiyo wiki ya kwanza, ya pili.
Ai, pick it.
Ile manguo ya yellow yellow ile.
As we
Vinyasa.
Ama the color of your house.
had jogging suits. So it was like track, it was like,
Hii ni PE kit.
it's like sweatpants and a t-shirt, but in the color of your house.
Yetu ulikuwa unapiga hivi.
Hamkuwa na ile kinyasa ya navy blue?
No, no, no.
Ai.
Yetu ulikuwa unapiga hivi ufanye makosa umbao ndo utajua.
Yoi.
Iko na matiri ingine hapo.
Crazy.
Na kasili.
Yo.
Nikaamuka hivi nikaenda kwa hanging line mahali nilikuwa nimehang nguo zangu. Alafu hiyo time nakumbuka 2009 tulikuwa tumeadmitiwa wasee wengi mpaka dom zikajaa. So shule ikaongea na children's home ilikuwa hapo karibu. The school also had a children's home. Tukapewa one of the places za hiyo children's home, one of the dormitories. Tukaanza kulala huko. So mi nikaenda nikaandika nguo mahali nini nini. Nikaamuka nikaenda kuangalia mahali nguo zangu ziko. Nikaenda nikaangalia hivi left, right and center. Sioni nguo hata moja. Na ni asubuhi. Ngware, wase wanaenda home. Sioni kuanzia socks, sweater, shati, windbreaker, nothing.
That is crazy.
I faced the direction of our home and started crying.
No.
Nikashangaa sasa hii ni maisha gani?
Oh.
Nikajiambia, kijana usijali, you are in a boys school. Fanya venye wamekufanyia. Nilitoka hapo na shopping. Nilikuwa nakaa nimetoka Gikomba.
What?
Yeah. Kaingia hapo na nafika home nafungwa hivi na angalia shati yangu imeandikwa Elias Mutinda. Nashangaa huyu ni nani huyu? Huyu ni nani? Sweta imeandikwa Nicodemus Muli. Nashangaa huyu ni nani huyu? Ni nani?
Zenu zilikuwa stitched.
Sasa kuna wale wase lazima mzazi wake amdungie hapo branding nyingine inatoshana na number plates.
Okay, si tu ilikuwa za pasi.
Tipasi.
Hey, like, yeah, the stickers then you iron.
Zile sticker una iron.
Wenye wako well off ndio walikuwa wanafanyiwa hizo.
No, no, no. We were told hakuna kulabel mashati na marker pens.
Yetu ilikuwa kustitch.
My school was a rule. Hakuna cha marker pen, hakuna cha mshono. You iron.
Sisi ni ujue venye uta survive. But sasa ukifika form 1 third term ushakuwa ordinary sasa.
True. Hata ujali.
Form 2 umezoea, hauna mambo.
Yeah.
Unaingia hata shule
Mi kwa box siko nakosa compass.
juu ya compass ya kazi gani?
Si ukipata shati ya msee unaanza kutoanisha
Ya kubomoa bomoa. Unatoa branding.
teke teke before prep ianze.
Unatoa branding.
Yo.
Siku utashona jina yako.
Tulipitia.
Ah, hapana.
Tulipitia by the way.
Si tuli. Hey, hii yenyu is on another level. This is 2.0.
Tulipitia. But now the life gets fun when you are in
Guys wako na
The older you go, no, but for me, honestly, I'll be honest, I think from Form 1, for me, high school was very interesting because in as much as there was a little bit of bullying, like it was just very interesting and very different for me.
form 3. Yeah. Yeah.
bullying.
Yeah.
What kind of bullying? Kwa hiyo shule.
So we used to have this thing where we used to call it, ilikuwa inaitwa nini? Like, okay, for lack of a better, there's a word we used to call it, but it was, let me just call it cultural day. So basically all the houses compete in different No, not games.
Games.
So there's like Zilizopendwa, there's Out of Africa, hizo set pieces, da, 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 all that, but in houses.
Yeah, hizo mavitu tu, yeah.
So before you do the cultural day, we used to have this thing where we had auditions.
Yeah.
So during auditions, it's only for Form ones. So mnaita, like the bullies of your house, they call the Form ones in the middle. Then you're told, what can you do? You say, ati, oh, you can sing. Unaambiwa usiimbe. So you're told dance. Ukifanya kitu ya ufala, unavalishwa tu ndoo. Unagongwa.
Hiyo hatunge risk. Utasikia mtu ameuliwa.
Uliza Cliff what is bullying. Wow.
What do you mean?
Eh? Bullying ni unapewa kikombe unaambiwa leta kama imejaa giza.
We also had that.
But then inakaa lenient.
Unapewa
No, ours was, I remember this chick, like the corridor was wet. So akaekewa tissue. No, like, no, the corridor was dry, but where she was coming from was wet. So aliekewa tissue, then she stole catwalk jio tissue na isiraruke.
Hiyo ni mateso hiyo.
Mi nishaikosa kupea form 1 food. Tulala wote kwa nini? Kwa field usiku.
Kwa usiku.
Form 1 nisiwapate kwa idom.
Kabelo.
Kwa field. Tulala huko walai. Asubuhi hakuna kitu tadu.
Na the following day.
Mwalimu anauliza mbona mlikuwa huko? Huwezi ongea.
True. But they even us, like you'd snitch.
Snitch uone.
Kwanza unaambiwa andika barua with your name. You snitch, usiku unakujiwa, uliandika barua kusema tulikufanya nini? Let me tell you, you will never write a letter, even to your boyfriend in that school.
Mimi siku experience kubuliwa though.
Watafunga tu sabuni pale kwa towel usiku kwa kitanda yako mzee, utapigwa kama jela.
What? Okay, that's a bit extreme.
Ah, hiyo ni lazima.
Hiyo tushaipika watu hiyo. Hiyo ya towel hiyo, kwanza towel iko na omo na belt. Unajua nini ilifanyika?
What do you mean?
Ah, belt. Ukilandiwa na bakon ya belt ndio utajua uchungu ni nini.
I know it's very painful.
Usiku watu walikuwa na ile tabia ya when we tuki entertainment ilikuanga kila saa tu. So kila saa tu watu wanaona mamovie nini nini. Kuna watu walikuwa nabaki huko bado usiku wana kuna watu walikuwa na muziki, watu wa nini, watu wa nini.
Kusoma.
So after the main entertainment yenye ni ya kutoka everyone, ya kila mtu ilikuwa inaanzia saa 1 mpaka around 9 hapo 10.
Okay.
Alafu saa wazito wanabaki sasa entertainment yao.
Yeah.
Sasa hii ya general, watu wakimaliza entertainment, watu walikuwa na ile tabia ya wakienda dom wanasimama, si kuna washrooms ziko karibu na dom hapo, ati mtu akienda kulala boys wanakojoa ndio wakalale. So majamaa walikuwa sana wanataka, hawapendi kwenda kukojoa kwa washroom kabisa. So mtu anasimama hapa ananyora kama hapo mahali huko.
Ay, come on.
Na ni wasee wengi.
Why would you do that?
Wasee wananyora tu. So mkiamka asubuhi kama ulilala nini, mnapata yani area mzima hivi imejaa ni matope.
It's wet.
Venye wasee walinyora.
Yo, that is not cool.
So tukakanyanga watu na tukatumana, tulikuwa I think form 3 hapo. Tukatumananga tukaambia watu, guys, when you mkitoka entertainment, guys please msiende kwa choo hapo.
Go to the bathroom, yeah.
Kama unataka kunyora ingia kwa choo unyore. Kuna urinal hapo, kuna latrine hapo, just do your stuff vizuri bila kuchafua compound.
Do what you have to do. Yeah.
Majamaa wasikii. Siku moja the whole class yetu, na ni wasee kaa chwani hivi, tukaambia kila mtu, majamaa ni leo ni leo, mujiami.
Yo.
Leo tuna deal na jeshi. Na kama mbaya mbaya.
Mbaya.
Tukangojea entertainment ikaisha. Sasa hiyo majamaa wamejisunda. Kila mtu strategically placed.
Wamejifia.
Na kulikuwa na commander. Hold, hold. Majamaa wakatoka. Majamaa wananyora. Trrrr, hold, attack.
Ay, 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 ay.
The following week wazazi waliitwa. Ile kesi ilikuwa hiyo shule.
I can imagine.
Watu walipigwa. Hakuna mtu ashainyora hivyo tena hiyo shule.
I can imagine.
Hakuna. We corrected that once and for all.
For life.
Na tulitokea tukasema we have warned these people time and again.
Our ski.
We have to deal with them. Cause sisi ndio tulikuwa affected. Juu dorm yetu ilikuwa inakaa kama keja moja hivi by the way, ya daro yetu tu peke yake. Tulikuwa tunatoshea sisi tu peke yetu. Na ni sisi tulikuwa tu kwa hiyo nini. So we had to deal with the boys, deal with boys like boys.
Honestly. They are all exactly. Exactly.
The beauty of the canteen I was telling you about ni ati ulikuwa na freedom ya kukula. Kuna wase hata hawakuwa wanakula food za chuo. But sasa hiyo ilileta ngori time fulani hapo, kuna rumor ilikuwa imekuja ya mambo za Illuminati. Sijui ati kuna majamaa walikuwa wamekuja na story ati mnaingizwa Illuminati. So kila siku ukiamka Rihanna anakupiga dhao tatu asubuhi. Rihanna anakupiga dhao tatu.
What?
Hiyo story pia ikaenea chuo nini nini nini. Huyo kijana nikasikia kuna sweta huyo kijana alikuwa anadunga atoi sijui nini mambo mingi. Nasemaje?
No, I'm just seeing something on Instagram right now. I believe everybody knows The Game, the rapper.
Yeah.
So I don't know what sort of life change he's been going through, but suddenly I just feel like he's becoming a very wise man. So there's a post.
Ni uzee. Ukizeeka lazima uhenga.
Sikusota.
No, but you si wewe ndio usema pia wajinga uzeeka.
Lakini sasa kuna wale wase wenye ukiwa myang na bado unafikiria fikiria, ukizeeka ndio unaendanga wisdom ikiendelea kukuingia. Si kusota Kamelo, huwezi kuwa unasota alafu unaanza kuwa wise.
Okay.
Unajua ukisota unafikirianga business plan.
Hapana, utafikiria venye utasurvive.
Exactly. Plan, not business. You think of a plan.
Utafikiria venye utasurvive. Yeah. Huwezi kuwa wise hivyo sana.
Ukipata hiyo pesa utaifanya hiyo business.
Exactly.
First of all, ungekuwa wise ungesota.
And if you are wise, you wouldn't make a plan. You just start the business.
Yes. The game anasema nini?
Anywho, so he's talking about, dude, but he's always addressing women. This man has real issues. Anywho, he says, the problem with women these days is you would rather have a purse than have a person.
Pass the kabag.
Like, heri ukuwe na kibeti, I'll repeat. Shida ya wanawake siku hizi ni heri mkuwe na kibeti than mkuwe na kibet.
Kibeti kuliko kuwa na mtu. Kibet,
Mabirkin bags huko.
You'd rather have a kibeti than have kibet.
Than a kibet. Is it true? Is it true, guys? Ni ati ni watu hamtutaki ama ni nini, ama ni watu hawako?
In all honesty, I think women are just tired.
No, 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 no.
Of what?
No, no, no.
Kila mtu ako na mbavu yake.
I will speak na sijakata, but women are just tired. Tired of constantly being the ones that have to face the back end when everything goes left in a relationship and whatever. Because let's be honest, if you look at society right now, even if you're 50, you can get married.
Yeah.
You can start your family. I mean, there's an actor, Shema Moore.
Yeah.
He's 55. He just got his first child. And everyone is very excited about it.
Kuna mzee niliona juzi pia alioa msupa, walikuwa msupa, mzee ako 90, msupa ako 40, wameoana after 20 years of dating.
Mm-hmm. Mm-hmm. Doesn't, you get what I mean? But imagine how many risks are in this for this woman. She's 40. Everybody knows as you get older, childbearing becomes a bit difficult. And in the event where these guys actually broke up in the process of dating, for this man to get a replacement is in the snap of a finger.
One time.
You get what I mean?
See, nowadays you can freeze your egg.
It's not about, no, it's not about the reproduction. Don't get me wrong. It's everything but the reproduction bit.
Hao wenye wanataka kukuwa na the ones who are preferring a pass than a guy, lazima the guy is in the pass in form of other
Mm-hmm.
Ama the guy is the pass.
things.
Exactly. Just make the man the pass.
In form of other things.
Make Kibet the Kibeti.
Kwa sababu kila mtu ako na match yake. It's just that ni interest tu mko nazo different. Kwani why will you say ati hakuna ati mi nimekosa mtu na nitakaa hivi?
True. Si kukosa. And get my statement right. Women are tired of everything that comes along with the relationship bit.
Kwani mimi na
Like, think about it. Right now, tuko kwa era yenye, it's a very fast life. Nobody is trying to build with no man from ground zero. Boss, congratulations.
No, kuna watu wako willing, Maria.
wapi?
But
Ati wapi?
Ai, labda ocha, labda ocha.
Kwani nyinyi mko soko gani?
no, and it's okay. Congratulations. Good for you, sis. But let's be real. The modern woman, nobody is trying to build with no man from ground zero. You come with your 50, I bring my 50, we make it work.
Hapana. Nyinyi ndio mko soko tofauti.
Cliff, and I like that we're having this conversation right now because I want us to just digress for a little bit.
Pressure.
You know, because you're saying that everybody has their person, everybody has their this, we shouldn't focus on the money. Let's build from ground zero. When people build from ground zero and, okay, let's say, yes, mumejenga, everything is proper now. You've been together for what, let's say 15, 20, whatever the time frame, at a 1 month, whatever. When things crumble and people wanapelekana court, have you ever had anybody in court saying, give me the 15 years of love that I gave you? Ushaisikia kitu kaa hiyo?
No, no, no.
But they take property worth that.
No. Ushaisikia, give me back the 15 years of love I gave you?
Sikia,
No. Yes or no?
nyinyi mna complicate mambo.
No.
Are you looking for a relationship or a business opportunity?
Cliff. Cliff. Cliff.
I'm a business plan.
Cliff.
Am I your success plan?
It's not about being a success plan, but why would I go through all of that madness when I can just stick to the basics that I feel like I could probably just get from you and we keep it pushing?
Wewe in the first place ndio uamue kukua kwa hii relationship.
Mm-hmm.
Is it a relationship ama you are being conned? You know, those are two different things.
In what sense?
Unaweza kuwa ni mtu alikuwa anakuingiza for some time alafu akutoke.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then wewe ulikuwa unafikiria ni relationship na hiyo si relationship.
And that's what I'm saying, it happened. So in the process, let me get my passes from Kibet as we move. If he decides he wants to step, you step, but the passes are definitely going to stay.
Because there are also good guys out here too.
But in the end you still get the pass.
Hatujakataa.
Tuko hapa sisi
Hmm?
In the end you still get the pass.
watu wazuri.
Hmm? Hmm?
Sisi, you can grow with someone from scratch.
Boss.
Unapatana na mtu, mnaishi poa, huyu mtu anakuheshimu fiti.
Hiyo ni kamote.
Mambo mingi ni nini?
Hiyo ni kamote.
We mea na watu wenyu.
Si kamote kamelo.
Hiyo ni kamote.
Kwani nyinyi wa wapi nyinyi?
We mea na watu wenyu. I'll meet you when you're grown.
Hizi mashida mlitoa wapi jo?
Grow with your siblings, grow with your sister, your brother, you grow with them. When you come to this end, please come with growth.
Lakini
Thank you.
You want 100%.
Not 100%, but boss, I honestly can't start with you from negative.
'Cause kama you want, unataka mtu wa mwenye amedevelop kidogo, I will not treat you as a partner, I will treat you as a business partner.
But excuse me, marriage is a partnership.
This is not, hapana, is not.
eh?
Marriage is definitely a partnership.
Hapana.
But hata kwa marriage it's men who lose most.
Marriage is a partnership. Let's be real.
It's men who lose most kwa marriage.
No.
Hii ni tuamue.
Hata ukipelekwa koti, they'll take half of your money, half of everything.
No. No. Excuse me, Camelo, I helped you make that money. So what do you mean I am taking?
You helped me make money.
You helped me, na ni mimi nimekuwa nikipigwa na watu huko.
Yes. I'm very much entitled to that money. What do you mean?
Nah.
Sikia,
You're taking from what?
sikia, sikiza, sikia Maria. You see, hii saga saga yote na hii mambo yote inakuja tu juu ya fulusi, si ndio? Si ni pesa inaanza kuleta hii mambo yote, si ndio?
Yes and no. Yes and no.
Sasa you don't want to involve, you don't marry person if you start marrying someone because they are financially stable and because they will support you financially, I don't think that marriage is going anywhere. There will come a higher bidder who will say, "Hey, ni aje mimi naweza kuoa."
It could.
You will be pushed into another organization. Na hapo sasa mashida zianze, bla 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 bla, nini nini nini.
There's a truth to what you're saying.
Lakini ndio uoe mtu, first of all, you see, you don't just meet someone and say, "Hey, ni aje next week wedo, unasemaje, sato siku gani fiti?"
Of course not.
Ni unajuana na mtu, mnapatana, hata amfikiria hata kama mtawahi oana, mumeanza ka
Yeah. But you see, Cliff, you need to understand not everybody reasons the way you do. I was actually watching a video on TikTok and there's a lady, she's a marriage coach, something like that.
Marriage coach? How many marriages has she been through?
Marriage coach.
And is she married?
And I did. Yes, she's very married. And I knew this question was actually, I knew you'd say that.
Hiyo ni scam hiyo, marriage coach.
No, no, no. But all the same, no, she said something very true.
Hakuna coach.
And another man, like, there's a way you guys, what do you call it? Like, you not duet. Like, you respond, you stitch the videos. Yeah. So she said something and a guy actually confirmed and he said it's true. So basically, this lady said, most times men are not truly ready for marriage. They marry whoever is there at the time when they're ready to settle. And most of the time, if we're being real, marriage is actually for convenience. It's what you can get from this person, what this person can get from you. And that's why I stick to the fact that marriage is a partnership. Because it's, you understand, it should be mutually benefit.
Nipe nikupe. Yes.
Yeah.
Yeah.
Labda for presidency tu.
Oh, come on, Camelo.
Sikia, wacha nikwambie Maria, unaona mjamaa ndio akioa, you actually don't know kama ukioa, by the way.
That's what I'm saying. And that's what I'm saying.
Unaona?
It's when he's decided, so whoever's in front of him, you're the one who gets that bid.
Unaanzanga kuishi.
That's why I'm against this building with a man from ground zero. Building with you all the way, you're this baller, uko unajua kusugua meno, now you know how to brush your teeth.
No.
Suddenly, in this, and keep in mind, in this whole period when we are growing, you're telling me, oh, you're envisioning this, you're envisioning, not that you're even ready, you're envisioning. Kina Camelo, your business plan.
Siku manifest.
That's your business plan. Then suddenly you get to a point where you feel like, okay, this is definitely not what you envisioned. You cut ties, you move on to someone else, and in 6 months you're married to this other person.
No, sasa sikia, unaona mtu anafanya hivyo, usiseme ati marriage does not work because of
And I didn't say it doesn't work. Don't get...
someone like that. Huyo ni mtu mubaya.
I didn't say that. Yeah. Period.
That is a con man.
Period.
Unaona?
Mm.
But a straight guy, mtu straight, mume tuseme sahii tumepatana na mtu,
Mm-hmm. Mm-hmm.
naishi tuseme area fulani, job si stable, nini nini, na huyo mtu ananitembeleanga, ananitembelea anarudi kwao, ananitembelea anarudi kwao.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Then siku moja huu mtu akose kuenda kwao kama siku mbili tatu hivi, and then I don't feel like there's a bother yeye kukua hapo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The moment utaisikia mjamaa amekwambia mumekaa na yeye siku mbili tatu kwake, anakuuliza, "Ni aje tunaweza tokanisha?"
Usikii kurudi home.
Ujue wewe sahau mambo ya kuolewa na huyo mtu. Si nioge tutokanishe ama we sahau.
Yeah.
Lakini ile siku mjamaa mko na yeye hapo siku mbili tatu, siku ya nne, na hata naweza kuwa ni aje nikirudi nitakupata, na si ati ni ngwati tu, kuna vitu zingine hata unafanya na wewe pia unafanya mambo zako, hana noma.
Mm-hmm. Kwa ubaya, yeah. When you say vitu zingine, like what? You're doing is laundry and cooking.
Well, mko na yeye hapo. So mkiwa na yeye hapo, of course si ati si mimi nitafua na sitamwambia anifulie. Yeye atanifulia tu, atajiambia tu.
So basically you're trying to score points. You're there trying to score points.
It's voluntarily.
Yeah, voluntarily trying to score points.
It's not si points. Juu pia mi si ati ni mimi nimekwambia unioshe, ni wewe tu umejitolea ukanioshea, and I thought, ah, that is nice, by the way, I don't mind you doing that. Kuna mtu hata kuna mtu si ulipa anadu hivyo, lakini kama umenini top na nikiona utakaa hapo siku mbili tatu na si mind ukiwa hapo one week iishe na bado uendi na niko sawa, hivyo ndio mtu ndio ujipata alimari.
Of course you wouldn't.
Come we stay.
Na but hiyo come we stay sasa unapata huyu mtu by the way si mind akiwa hapa.
Simeenda kisugua sufuria, cool.
Mkikaakaa kidogo sasa si ni ile ni kama hata mnaishi pamoja nini nini nini, lazima uanze kujua ni aje kama huyu mtu ameamua, nipo unauliza mtu pia ni aje uliamua by the way uendi kwenyu, ama akwambie nombo ya ni sawa.
Yeah.
Hivyo ndio mtu hujipata alioa kama ajui. Then si mko kwa relationship, sasa hiyo mko kwa relationship, there are people who do that.
How are you even a relate? Yo.
Mko kwa relationship sasa hiyo unasema okay ni sawa, so tutakuwa tunaishi na wewe, okay, mara moja nitakuwa naenda home, ni sawa. Na hivyo ndio maisha inasonga na mnaheshimiana na huo mtu.
Yo.
Unaamua okay, sa how do we continue with life now from here?
Bruh.
Lakini si zile za ati will you marry me, hakuna kitu kama hiyo.
Hell yes. Please.
Hiyo
Yes.
proposal mimi siwezi proposia mtu sijaishi na yeye.
Hmm?
So what am I proposing? How am I sure that
That we do live together. That's what you're proposing.
we start?
Yes.
Nitaanza kunotice vitu sikuwa nimeona.
Well, oops.
That's when now I will know huyu mtu ushuta vibaya, siwezi ishi na huyu mtu.
Ma red flags.
Get real.
Hiyo ni red flag.
Kushuta vibaya, that's a red flag.
Lazima uanze kuentertain.
Eh, bana,
Hapana.
Ah.
utaniaibisha kwa chama bana, utaniaibisha.
Hapana. Kuna hiyo unaona, you cannot propose to someone and start living with them immediately.
Really?
You propose to someone after you've stayed with them. A company gives someone a letter of employment after that person has been an intern in that place for a period of time.
Okay, true. That's true.
Lazima mkae na huyo mtu mjue ana behaving aje, akikasirika anafanyanga nini.
Muone vile yuko, true. True.
Utaproposia mtu hapo mkae na yeye wiki moja mbili, kumbe akona akikasirika anashikangwa na kifafa. You don't even hata ujua anakunywanga dawa gani.
Ama anavunja mavitu.
True.
Sasa hapo issues zinaanza. Mumeoana, wewe ulikuwa umetafuta mali, muanze kugawana. Unaniambia tugawane juu tu nilipropose.
No.
Surely.
No, but we've actually deviated from the topic. The topic was women would rather have a purse than have a person. And to be honest, right now with the way things are looking and with the way men are moving, yeah, honestly, I'm very pro the purse. By the way, I mean, no.
Majamaa wako pia wazuri Maria.
Don't get me wrong.
Usikuwe na hiyo mentality.
I'm not saying good men are not out there. Of course, there are plenty.
We are here, we are here.
There are plenty of good men, but if it comes to a point where I really have to pick and choose if I want to be with somebody who I'm not sure about and over a pass, honestly, I will pick the pass.
Yeah. Yeah, if you're not sure about that person, there's no way.
I will just pick the pass.
Yeah. Chukua pasi yako na usunde kibeto wako hapo ndani.
Pole pole.
Unaweza tembea na yeye anyway.
Let me have or I can use kibet to get the kibeti and keep it pushing. You
Now that
No, you see that way, that's why divorce rates are high
can have the best of both worlds.
hiyo ni
at the
No, but that's your...
arrangement ya biz.
moment. Because mtu anajua tu aki-exit relationship anajua kuna pass. Like aki-exit marriage anajua I'm taking half of Cliff's money.
But I helped you build that money.
And how? Kama mi ni ki-DJ hakuna mtu ananisaidia hapa.
When you
Ako hii side na ama ni MC.
Si niko solo. Ananisaidia aje?
Ni MC.
go to divorce courts, the first thing you're asked to present is everything that you own. And you're asked, all these things that you own, when did you start making these things? The minute you were living with this person or before? The before, they put to the side. The when is what you split. So your DJing is good. You get your money. But the minute you put a baby in that picture, yeah.
Wait, sasa nikiwa DJ tuseme nimeget do ninunue kashamba tukiwa na wewe.
Mm-hmm.
Sasa tukienda koti utachukua shamba yangu.
Yeah, I'm definitely getting half of that. That's, excuse you.
Na nilinunua peke yangu.
No, if you got that before.
No, like nimekuwa nikisave up do, then Vile tumekaa na wewe ndio nikaget do.
Mm-hmm. As long as I'm in the picture, yes, it's family property, so I'm entitled to half of it.
Na Kamelo ndio nawaambia, eh? Ndio nakwambia Kamelo, this applies to both dudes and chicks. When you are getting into a relationship ama marriage with someone, you need first to understand huu mtu akomboka ama ni mimi.
What's the agenda? We, lakini siku hizi actors ni wengi.
Ni unaingia home siku moja, unaingia home siku moja bila any. Hata kukiwa na maziwa aje. Mpaka keja mpaka inafungwa.
Yo.
Muone venye
That is absurd.
Kosa pesa ujue
piga test.
That is a
tabia ya mtu.
Bas, kosa pesa muone mkidivorce na huyu mtu kama atakuwa na shida. Juu
Why you, and that's the thing. What do you mean at you kai if you'll divorce this person? The fact that you're thinking about divorce, that's already a cursed marriage.
Huyo mtu lazima ujue huyo mtu venye u behave wewe ukiwa na do na zenye hauna do.
Kuna watu wako there for the good times
And here's my question.
Yeah.
only.
So why are you testing people if already you feel like this person doesn't look like the part to stick with you when you're going through tough times?
The
Why are you testing? Like, we're grown.
person might be good, but maybe wako na intentions zingine. Kama venye unasema, kama unasema kama una look up to labda hiyo kitu ikose kuwork ndio tugawane mali. Are you really a good person? You're interested with the material stuff. You're not interested with our well-being and us building this thing together.
Like Jeff Bezos, wife wake. Si alimdivorce akachukua 65 billion.
But she's very much entitled. She's the one who actually gave him the money.
How?
Lakini mkizeeka,
He was the one doing the office work, like
But she funded the project.
he doesn't
She's very much entitled to it.
anafaa kupea tu shares kiasi, si kutake.
What do you mean, share?
Hey.
Kamelo, bibi yako.
haezi feel effect ule jamaa akona lacked.
Ole wake.
Alafu akaoa mwalimu wa mtoto wake.
Yeah.
Juu
Excuse me. Once me and you are done, even if I decide to marry your uncle, that's none of your business.
You've had a marriage for like 20 years.
And
Then mna split in 2 months, someone is married again.
yes, you will not dictate how I move on and when I move on and who I move on with.
Nah.
sasa Maria sikia, nyinyi hiyo mentality mko nayo si fiti.
Hapana.
Eh? The moment you are a good person, Susikie Maria, the moment you are a good person, you will meet a good person who will know ni aje this is my person na sijapanga sina monkey business na yeye.
Ladies, pick the pass. True. Yeah.
Unaona?
But till then, pick the pass.
Lakini sasa wewe amwezi tuwezi tu kwa marriage, lakini uko tu rada. Unaangalia tu. Tutachanaje ni nataka hii mali. Hatuwezi ishi hivyo.
No.
Walai, unaonanga hata wazee wananunua shamba wanaeka na jina ya mtoto.
Mtoto, that's exactly.
Ni juu ya kitu kama hiyo.
Exactly.
They know.
Hatuwezi kaanga tu uko rada yangu tu hivi tukosane ndio tu
That's true. Ati tugawane. That's true.
ni hii kitu ni tuamue ni aje. First know if that person is a good person. Kama ni msempoa tutaishi tu fiti.
Yeah. True.
Kama kuna ngori kama hakuna ngori.
True.
Pesa tukipata, kama mimi ni msempoa, huo mtu siwezi taka kumdhulumu.
Ndakubayo kibeti. True.
Siwezi taka ati yeye ni aje sasa mimi niko na maziwa, we toka enda uenda huko ukatafute. Hapana, siwezi kama mimi ni msempoa.
And it's okay, but till then, till you find your person, ladies, pick the pass.
I think Mario nafaa kupata na huyu jamaa alioana after 20 years.
Pana ni kuomba tu.
Mpaka upate Kibet, chagua kibeti.
Kibet. Kibet.
Wewe wachoche tu. Lakini Kamelo umesema wase wapoa muko.
Oh.
Tuko.
Tuko.
Yo.
Sisi ndio tuko.
Hopeless romantics.
Kwanza hao ogopa, hao wanakuoneshanga vumbi utashangaa.